Sheria ya dini haiwekwi na mtu, si fikra za mtu. Dini si fikra za mtu, ni kuitakidi yale yaliyoshushwa kutoka mbinguni. Usilete yako. Una rai, una fikra, nenda jikoni kwa mke wako, mwambie mke wangu bado tumeonelea hii sufuria sasa hivi ikae juu, chumvi iweke kulia. Naam, huko ruksa, lakini sio katika masaili ya kidini. Weka fikra kwenye dini, na mimi nikiweka fikra yangu na yule akiweka fikra yake, kwa baki ya dini hapo, kwa baki kuna dini, kuna uchafu. Sasa hakuna rai sisi kwenye dini yetu ya Kiislamu. Yaani huji na rai zako. Yaani mathalan ikitokea kwamba msikiti mmoja muadhin sauti yake mbaya, mmoja akasikia sauti nzuri ya adhana ya Makka mathalan, akaja na rai, mimi naonelea, unajua maadhini wetu hawa bwana, vifua vyao sauti zao mbaya kabisa, hazivutii hizi adhana. Kwa hiyo alikuwa na shauri tuchukue CD ile ya adhana ya Makka tuipachike wakati wa adhana. Tumkubalia? Ha? Ambia hii dini haendi kwa rai bwana. Kama ambavyo aliadhini muadhin katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hapa ataadhini muadhin. Kama ambavyo kwamba hatuwezi kulikubali hilo kwa kukubali kadhalika mtu akaja na CD ikawekwa hapa juu ya mimbari siku ya Aljumaa, kwa kuwa makhatibu labda hawapo au waliopo basi wamechoka, tutaka tusikie adhana ya mtu, hutuba ya mtu fulani, tukaiweka CD hapa, tukaweka TV hapa, tukawa tumekaa tuko kwenye hutuba ya Ijumaa. Kuna jambo hilo. Hili lafanywa na watu wengine. Kiongozi gani sijui kule ana jumba lake la ibada mitaa ya Mwenge, akisafiri mwenyewe aweka mwezi mzima aweke CD zake. Sio sisi. Sisi lazima, yani lazima apande hapa juu kwenye mimbar kwa dhati yake, apande juu ya mimbar, na muadhin kwa dhati yake asimame aadhini kwa sauti yake. Na hatukubali rai. Dini haiendi kwa rai.